Wanaouza uduvi na ubuyu ni mwanga. Amna, mimi nasema unayesema una amani wakati watu wanalia, wakati watu wanalalamika, wakati watu wanaumia, wakati watu hawajui ndugu zao wako wapi. Mwanga wewe, mwanga wewe, mwanga wewe. Wengi ambao ukienda msibani watu wanalia wanasema ah, nina amani. Mwanga, wanakuchoma moto na mapetroli wewe.
Mzima na kitambi, ana watoto sita, anauza ubuyu. Wewe unaleta masiara, utakuwa mwanga wewe, utakuwa mwanga wewe. Mtu ana watoto sita, anasema Mungu amempa, alafu anauza ubuyu na uduvi. Huyu mtu astahili kuishi kwenye nchi hii.
Unaweza kusema nina raha, kuna mtu analia. Mchawi wewe, mchawi. Wala mchawi sio anayeuza uduvi na ubuyu. Unasema unauza ubuyu, unauza uduvi. Mwanga wewe, mwanga wewe, mwanga wewe. Mimi nakwambia unasema una amani, una raha, watu wanalia. Mwanga wewe, mwanga wewe, mwanga wewe, mwanga wewe. Sasa wanaouza uduvi na ubuyu ni mwanga. Amna, mimi nasema unayesema una amani wakati watu wanalia, wakati watu wanalalamika, wakati watu wanaumia, wakati watu hawajui ndugu zao wako wapi. Mwanga wewe, mwanga wewe, mwanga wewe, mwanga wewe. Wengi ambao ukienda msibani watu wanalia wanasema ah, nina amani. Mwanga, wanakuchoma moto na mapetroli wewe. Na ajali imefanyika hapo, watu wamevunjika miguu. Kuna mtu mmoja nadhani kwenye aisi ya Riatinga mwaka 98 99 hivi ilisaga watu wote, watu karibu 28 walipanda kwenye aisi moja. Ili wapi? Kalimanzira Songwe. Ilikuwa aisi ya Riatinga hii. Isaga watu wote. Alafu taarifa ambazo hazikuwa rasmi zikaonekana si bibi mmoja, si mtu mmoja. Sio iligonga ng'ombe ile eti Sam. Iligonga ng'ombe Sam. Nadhani ilikuwa yule bibi. Ilikuwa yule bibi. Saga watu wote. Alafu si bibi, sio analamba damu, sio alikuwa anafanya kwa sababu la kulamba damu inawezekana walimuongezea. Kwa vyovyote vile kulikuwa na ukawaida fulani. Yaani kuna amani fulani alikuwa nayo. Yaani kwa ajali ile kuna amani fulani alikuwa nayo. Alimalizwa pale pale. Ndio hiki mnasema nina amani kwenye hii dunia. Unayo wewe? Unapishana watu wangapi wanalia? Unajiita Mkristo, yeye alikuwa mtu wa huzuni nyingi, ajuaye masikitiko. Unafikiri alikuwa anahuzunika kwa sababu hana gari? Alikuwa anahuzunika kwa sababu hana pango, hana nyumba. Alikuwa anahuzunika kwa sababu amekuja duniani aondoe huzuni kwa kila mwenye huzuni. Lakini kila anaposhika kuna watu wanapiga, kila anaposhika kuna watu wanapiga. Akawa radha akasema ni mawili tu, naokoa watu ama nauawa. Hayo ndio maisha. Hayo ndio maisha imani mimi nakuhubiria. Ndio maisha imani nayaishi. Sio nakuhubiria tu, nayaishi. Ni mawili tu. Tanzania itakuwa ndio bustani ya Eden, ama wengine tunaondoka mapema. Ni mawili tu, ni mawili, ni mawili tu. Ni mawili. Unaamini, unaona, uoni. Ni mawili tu. Ni mawili tu. Tanzania itakuwa ndo nchi ya Mungu. Itakuwa ndo taifa teule. Taifa ambalo huzuni na kilio wala uchungu wala maonezi havitaonekana. Ama sivyo, mimi sizeeki. Hiyo ndio nishakwambia, mimi sizeeki. Sizeeki, sizeeki. Ndio maana piga huku na kule.
Vilio vya watu tusiviite amani, machungu walio nayo watu tusiyaite amani.
Toa wito kwa wachungaji na mashehe, tusemeko. Natoa wito kwa wahubiri wote, tufikishie vilio vya watu tusiviite amani, malalamiko ya watu tusiyaite ni fujo. Wanaolia ama kulalamika, tusiwaseme kuwa wanaondoa amani. Wahubiri musingie kwenye mtego wa wanasiasa wenye hila na mashetani ambao hutafsiri neno amani. Ni wao kula na watoto wao, ama ni wao kuwa na cheo, na cheo hicho kukitumia watakavyo. Yani kushiba kwao ndiyo amani, tuilinde. Wao kuwa na uwezo kutibiwa nje, amani tuilinde. Watoto wao kushiba na kuwa salama, amani tulinde. Kulazimisha watu wote wawasifie hata wakikosea, kuhubiri kwa kupinga mabaya yao ni kuondoa amani. Wahubiri msingie kwenye mtego huo, yani kuumia kwa watu, na nyinyi msemeni amani, na nyinyi mwimbe mapambio kusema tuilinde amani. Ninyi kemeni uovu na kusema tulinde haki. Vilio vya watu tusiviite amani, machungu walio nayo watu tusiyaite amani. Vilio vya watu tusiviite amani, machungu walio nayo watu tusiyaite amani. Ndugu zangu wa Tanzania, njooni tuhojiane. Ndugu zangu wa Tanzania, njooni tusemezane. Kulia kwa wengi siyo maana ya neno amani. Furaha ya wachache siyo maana ya neno amani. Amani kabisa hutegemea na mwingine anajisikiaje. Huwezi enda msibani na ukasema nina amani. Huwezi kuona ajali na ukasema nina amani. Jamii inayokuzunguka itasema wewe mchawi na itakushughulikia kama mchawi. Wanaolia tunaolia tupatiwe majibu. Wanaolia tunaolia tupatiwe majibu. Kulia kwetu kusiitwe ni fujo, malalamiko yetu yasiitwe ni kuondoa amani. Mnahitaji amani wakati wenzenu hatunayo. Ni amani gani mulio nayo ninyi peke yenu? Ndio maana ninasema njoni tuzungumze, ili mutueleweshe nini maana ya amani hiyo musemayo, ili hali wengine wanalia ndugu zao wamepotea, wanalia ndugu zao wameuawa, wanalia na wengine wanalalamikia ndugu zao kuonewa, kufungwa ama kuwa mahabusu. Kwa nini tusitafute ufumbuzi wa machungu haya ndipo tuite ni amani? Vilio vya watu tusiviite amani, machungu walio nayo watu tusiyaite amani. Vilio vya watu tusiviite amani, machungu walio nayo watu tusiyaite amani. Nimalize wimbo kwa kurudi tena kusema na ndugu zangu wahubiri ya kwamba Biblia ilishawaambia hakuna amani kwa wabaya. Mungu wenu ndiye aliyesema hayo, lakini Yeremia aliwaambia wahubiri Kwamba Yeremia 6 mstari 13 14, kwa maana tangu aliye mdogo hata aliye mkubwa miongoni mwao kila mmoja ni mtamanifu, na tangu nabii hata kuhani kila mmoja hutenda mambo ya udanganyifu. Wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juujuu tu, wakisema amani, amani, wala hapana amani. Na mwisho anasema katika Yeremia 5 kuanzia mstari ule wa 30, jambo la ajabu la kuchukiza limetokea katika nchi, manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wao, na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo. Nanyi mtafanya nini? Mwisho wake wito wangu kwa makuhani, wito wangu kwa mujitao manabii, wito wangu kwa mashehe, bahasha isiondoe heshima ya dini, kitisho cha kuuawa kisiondoe heshima ya dini. Msilazimike kuwa machawa kwa sababu ya ulaji, kwani imeandikwa, mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Wahubiri sio wa kuimba mapambio ya amani, bali ni wa kuimba wimbo wa haki, ni wa kukemea na kupinga maovu yote. Wahubiri mukigeuka kuwa machawa, basi taifa limefika mwisho, kwani hakuna atakayeogopwa watu wabaya wakifanya mabaya.
Vilio vya watu tusiviite amani, machungu walio nayo watu tusiyaite amani.
Huo ni wito wa wito unaojulikana ni wahubiri.
Vilio vya watu tusiviite amani, machungu walio nayo watu tusiyaite amani.
Huo ni wito wa, huo ni wito wa, haleluya, mjitao manabii.
Vilio vya watu tusiviite amani, machungu walio nayo watu tusiyaite amani.
Huo ni wito wa, ni wito wa, ni wito wa mujisemao ni walimu.
Vilio vya watu tusiviite amani, machungu walio nayo watu tusiyaite amani.
Ni wito wa musigeuke machawa. Ni wito wa mchitakosa kipoza joto.
Vilio vya watu tusiviite amani, machungu walio nayo watu tusiyaite amani.
Ni wito wangu, ni wito wa, ni wito wa hata kama unanufaika na hali hii.
Vilio vya watu tusiviite amani, machungu walio nayo watu tusiyaite amani.
Ni wito wa, ni wito wa hata mujitao machawa, na wasi sana, na wasi sana, na wasi sana.
Vilio vya watu tusiviite amani, machungu walio nayo watu